Wa Magole. Hapo nimewaelewa. Tunaenda zoezi linalofuata. Msikae, simameni. Nyie umri bado, bado. Bado kabisa nyie. Majeshi, majeshi! Majeshi, majeshi! Yakipiga, yakiua. Haleluya. Sasa mmeanza kunibariki. Mmeanza kuja, mmeanza kunibariki. Niwalete majeshi, majeshi! Majeshi, majeshi! Yakipiga, yakiua. Sasa mzidiwe na hawa vijana wadogo wadogo walioko hapa. Majeshi, majeshi! Majeshi, majeshi! Yakipiga, yakiua. Bwana apewe sifa. Haleluya watu wote. Nataka niwaambie kitu.
Sema wewe. Yeah. Wapi vigelegele? Wapi? Wapi? Wewe. Wacha bwana. Wapi? Wapi? Wewe. Wacha wewe. Yule ya mbinguni. Kuna raha wewe, kuna raha wewe. Twende, twende, twende juu, twende juu, twende juu, twende juu. Ruka, ruka. Sijaona mtu akiruka ruka. Ehe. Yeah. Sijaona bado, sijaona bado. Majeshi mmelala, majeshi mmelala, majeshi.
Tukiwa tunatoka, tukiwa tunatoka. Mwenyekiti Kapande, karibu.
Tuamini ya kwamba lile jambo ambalo Mungu amelianzisha hapa Magole, mahali hapa, litaendelea na Mungu atalitimiza hata siku yake aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, kwa ufupi kabisa basi tunatoa shukrani zetu kwa niaba ya uongozi wa chuo na kwa niaba ya wanafunzi pia, kwamba Mungu awabariki. Asante sana watumishi wenyeji, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba basi kwa ruhusa yako tuweze kuwapigia makofi wenyeji wetu, makofi matatu. 1, 2, 3. Lakini pia tuweze kuwachapia makofi wageni wetu ambao wataondoka leo usiku kurudi huko nyumbani. Naomba tuwapige makofi wanafunzi kutoka UDOM. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Asante sana.
Amina. Yesu asifiwe. Kuna mtu aliposikia kwamba tunaondoka akaanza kuwaza, mbona wanaondoka lini tena? Tunaondoka leo, leo ndio huduma iliyotupeleka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulikuwa unaona tunapiga piga kelele kwenye masikio yako, basi utaondoka na yeye kelele kelele zitakutengeneza. Lakini kama uliona kwamba kuna maana ya kuja na kupokea kitu, utaondoka na kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna mtu ambaye anatamani kumshukuru Mungu au kumshuhudia Mungu kwa kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yake, ninamkaribisha aje mahali hapa.
Kama kuna mtu anatamani kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo amemtendea watu wa Magole, kama kuna mtu ambaye amemfanyia Mungu amefanya utukufu kwa ajili yake, anatamani amshukuru Mungu, awashuhudie watu kwa namna ambavyo Mungu amefanya, nimkaribishe mahali hapa. Wa kwanza, karibu baba. Mtu wa pili, Simoni, lakini sogea. Nimesikia kuna mkono upo mahali hapa. Yes, bibi karibu. Kama kuna mtu wa mwisho. Unajua kuna watu wanaogopa kutoa ushuhuda. Yaani anaona kama akishuhudia kuna mtu atawindwa tena. Mimi nakwambia ni kitu cha tofauti ambacho Mungu amekifanya mahali hapa. Ulinzi ambao tumeikanyaga sisi ardhi hii, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka mahali hapa. Hutapata taabu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa mwisho hakuna. Inawezekana ni yes, karibu karibu. Mungu akubariki sana. Nikaribishe, nisaidie hiyo maiki. Basi karibu baba, tutumie muda mfupi zaidi kumshukuru Mungu afu tayari.
Bwana asifiwe sana. Okay, naitwa Nange Rashidi, wengi mnanifahamu, lakini jina la ubatizo nimeongeza hapo ni Felix Nange Rashidi. Bwana asifiwe sana. Okay, wengine nitakao baki nao watakuwa Magole, ila naomba majeshi ndio wasikilize sana. Kabla ya ujio wenu kulikuwa kidogo na utata wa swala la mvua, lakini siku ile ambayo mlifika siku ya Jumamosi kulikuwa na dalili fulani. Hiyo ndio ushuhuda wangu wa kwanza, mwingine siwezi kuongea maana nimepewa muda mfupi. Nikasema, nikawa napambana na moyo wangu, nasema Mungu, hawa watu wamekuja, lakini mvua inaweza ikaleta uharibifu kwenye mazingira, lakini nikajikuta ninakosea. Nashukuru Mungu kwamba kwenye ujia wenu mvua imekuja na huduma zimeendelea mpaka leo. Hilo moja.
Yesu makofi ya ushindi hayo ambayo amefanya. Amen.
La mwisho kwa muda mfupi, najua nimepewa muda mfupi. Mimi mikutano yote ya Magole nimehudhuria, lakini na biashara yangu mimi ni mtaalamu wa kacha, lakini nilikuwa nakata vipande na kwenda kwenye kacha kipande kingine, lakini nikasema safari hii hata nisipofanya biashara nitaishi. Na hapa ninapoongea kuna chakula kimebaki nyumbani, nimeletewa na jirani, kaona kwamba sifanyi kazi lakini nastahili kula, kimebaki nitakula usiku. Kwa hiyo
Piga Yesu makofi tena hayo.
nimehudhuria mkutano toka siku ya kwanza mpaka leo, sijapata tatizo lolote, na nina marafiki wapya kutoka UDOM Majeshi. Nitakuja kuwasalimia.
Karibu bibi yetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Bwana asifiwe. Mimi ninapenda kushukuru, namshukuru huyu Yesu kazi aliyoifanya kwangu. Yaani kazi kaifanya kwangu kubwa. Nilikuwa na matatizo, lakini matatizo haya nilikuwa siyatambui kwamba nina matatizo. Lakini baada ya siku ya Jumatatu nikapata walisema kwamba tunahitaji wale wagonjwa waje mbele. Basi kabla sija kwenda nikampokea Yesu,
Amen. Mchapie Yesu tena makofi hayo. Amen.
kwa sababu mimi ni muda mrefu nimempokea Yesu, ni muda mrefu, lakini nilikuwa nimempokea Yesu, lakini kulikuwa na matatizo, nilikuwa mwenyewe siyatambui. Lakini siku ya Jumatatu ndio nimetambua kwamba kumbe nina matatizo. Lakini namshukuru huyu Yesu, namtolea maisha yangu. Mimi hapa
Amen. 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 Amen.
ni mzee. Hapa natarajia kuondoka nende na Yesu. Kwa sababu kimo hiki nilichokuwa nacho sio kimo cha kulemba.
Wanaojifanya vijana wazee mpo.
Hiki ni kimo nilichokuwa nacho, ni kimo ambapo cha kujiweka tayari.
Amen.
Lakini Mengi, lakini nasema kwamba jamani, tumshike Yesu. Sina mengi, ila naomba sisi sote tufanyeje? Tumshike huyu Yesu, ndiyo njia na uzima.
Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya, haleluya. Asante. Okay. Mimi kwa jina naitwa Sara Joni, kwa lingine naitwa Mama Semwenda. Naona mmesikia wageni. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu toka juzi nilivyoanza kusogea mbele, naona Mungu kanifanyia makubwa sana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa silali upande mmoja. Lakini namshukuru Mungu toka juzi mimi nimelala, au nadhani kama nimekufa vile, lakini mzima.
Mchapie Yesu makofi tena mengi ya ushuhuda hayo.
Haleluya. Haleluya kubwa sana. Yaani nawashukuru wageni waliokuja. Sijui waje tena. Kwa kweli hata nilikuwa kuruka siwezi. Lakini hata mimi nawashinda hata. Kwa raha kuna Yesu, raha kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Yaani kwa kweli mpaka mimi kwa vijana wakiimba na mimi naimbia Jehova, mzee vile vile kwa kina mama nipo napiga injili kwa Bwana. Lakini sasa nikaona vijana hivyo, mimi kwa nini hatokei mtu na mimi anishuhudie huku tumboni aniweke sawa sawa niwashinde vijana kama nao wanavyoruka. Lakini Mungu kanisaidia, naruka kabisa hadi raha, hadi raha, hadi raha. Namshukuru Mungu kwa kweli, ni jambo la kuomba sana. Tena hata kama nikasema hivi, wachawi wakija hata wakiniroga hawawezi, kwa sababu na Yesu.
Amen.
Kwa kweli namshukuru mchungaji alipokuja na udomu yao, udomu sijui, no problem, nimesahau. Okay. Okay. Muwe na amani kabisa. Yeah, kabisa. Asante, asante.
Sisi tunapiga kelele, mshukuru tu Mungu afu nenda. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu dada miaka 10 hajawahi sikia toka darasa la 6, lakini Mungu amefanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ukuu mkubwa ambao ameufanya. Kwa hiyo niwashukuru sana sana. Nadhani nitakaribisha watumishi watakuja kumshukuru Mungu baadaye tutakapokuwa tumemaliza wenyeji, iwe vizuri kwa ajili ya mtumishi kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Nisamehe ili tutumie muda kidogo wa kuzungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutakuwa na deliverance kubwa sana ambayo inatuhitaji. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa Magole, na Mungu awabariki mno, na Mungu akawatimizia haja zenu kwenye maisha yenu. Msiogope wala usihofu kwa jambo lolote ambalo Mungu amelifanya kwa ajili yako. Madam Kristo yupo, basi upo. Kama una shida yoyote, tukishamaliza mkutano tafuta majeshi yaliko. Majeshi yoyote ni jeshi la mbinguni, litakuombea tu. Haliyumbi. Kwa hiyo ukiona watu wametoka mahali hapa wameondoka, kurudi mahali hapa ni neema. Ni neema, nawaambia ukweli, ni neema. Mungu awabariki sana. Amen.
Yakipiga, yakiua. Amen. Karibuni.
Amen. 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 Pigia Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wa Magole, haleluya. Haleluya. Wangapi wamekuja kukutana na Mungu siku ya leo? Wangapi wanatamani Mungu awaguse siku ya leo? Haleluya.
Majeshi, majeshi. Nataka majeshi yavuruge kwanza hapa. Yaenda kuvuruga mahali hapa na anga la mahali hapa itaitika. Na kama kuna mchawi aliyoko katika mji siku ya leo asiposarenda kwa Yesu, cha moto atakiona. Majeshi, haleluya! Majeshi, sema amen! Sema amen! Sema amen! Wote Magole. Yes, wote Magole. Kama kuna mchawi anajulikana kwenye mtaa, na kama kuna mganga anajulikana kwenye mtaa, leo ni siku yake ya mwisho. Leo cha moto atakiona. Sema amen. Sema amen. Majeshi tunakushangilia kwa kishindo kikubwa, afu watumishi wa Mungu wakiwa wanasogea. Majeshi, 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 majeshi. Yesu, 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 Yesu.
Na majeshi mkimpigia Bwana makofi. Sijaona majeshi mkimpigia Bwana makofi. Shangilia zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetupasa kuifanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana, usiku waja mtu asipoweza kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekwenda kuachilia neema kubwa sana kwa ajili ya watu wa Magole mahali hapa. Mungu amewapendelea sana katika maisha ya kwenu. Mungu ametamani kuona kwamba nyinyi mnakwenda kuvuka katika level zingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Katika siku ya leo tutakuwa tuna somo ambalo linasema kwamba amua kumkiri Yesu Kristo leo. Bwana Yesu asifiwe. Sio siku nyingine, ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni siku nyingine ya kuondoka kwenye magonjwa, sio ni siku nyingine ya kuacha uchawi, sio siku nyingine ya kuendelea kubaki katika hali ulionayo, bali ni leo hii ambayo Mungu amekwenda kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Anasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubaliwa kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu tuna raha sana. Kwa Yesu Mungu amekwenda kukuchagua wewe na mimi ili tuweze kumkiri Yesu Kristo katika siku ya leo. Ameona ya kwamba hakuna wakati mwingine ambao utakwenda kusema mimi hapa nitakwenda kumkiri Yesu Kristo, bali anahakikisha leo uweze kumkiri Yesu Kristo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiutafakari upendo wa Mungu hautaona Sana. Siwaone haya majeshi yanashangilia. Ujue ya kwamba walipokwenda kumpokea Yesu, maisha yalibadilishwa. Hawakuwa kama walivyo, bali maisha yao yalikuwa yamebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu majeshi ambayo mlikwenda kubadilishwa maisha yenu, hebu ruka ruka mikononi mwa Mungu. Hebu mchapie Bwana makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia makofi mengi mengi. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ewe mtu wa Magole, ni neema ya ajabu sana ambayo umekwenda kuachilia kwenye maisha yako. Mungu atamani kuona unabaki mahali pale pale. Mungu anatamani kukuvusha, kukupeleka katika eneo lingine. Mungu anatamani kukupeleka katika mahali ambapo wewe mwenyewe hujawahi kuwaza, wewe mwenyewe hujawahi fikiri ya kwamba nitakwendaje kufika, ya kwamba watoto wangu watakwenda kuishije. Lakini Yesu ambaye tuliyekwenda kumleta, kila wakati tunapokwenda kutembea tunalinga naye, na hatuogopi kitu chochote, na hatuogopi kitu chochote. Chapa makofi kwa ajili ya Yesu, chapa makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ametupendelea sana. Mungu wetu ametupenda sana. Leo ni siku yetu ya mwisho. Mungu amekwenda kutupa. Hebu mwambie jirani yako, mwambie ya kwamba leo ni siku ya mwisho. Yamkini upo mahali hapa umekwenda kujisahau, ukaona unasema kila siku tutakuwa hivi tukiishi, lakini mwambie jirani yako leo ni siku ya mwisho. Mwambie kwamba leo ni siku ya mwisho. Mwambie kabisa leo ni siku ya mwisho. Mtikise kabisa, tikise kabisa, mwambie leo ni siku ya mwisho. Tikise kabisa, mwambie leo ni siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia anasema kwamba mtapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Magole, mtapataje kupona? Mtapataje kupona msipojali wokovu ambao Yesu Kristo amekwenda kututuma kwenu nyinyi, amekwenda kututuma sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekwenda kuachilia neema ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi ya Bwana. Shangilia Bwana, mshangilie Bwana. Mungu anatupenda sana. Ewe mtu wa Magole, kila siku na kila wakati unakwenda kuishi katika neema ya Mungu. Unaamka ukitembea, ukifanya shughuli za kwako, lakini umekwenda kujisahau ya kwamba ni nani ambaye anakwenda kusimama kwenye maisha kwako, ya kwamba ni nani ambaye anakwenda kushughulika kwenye maisha kwako. Mungu yupo katika siku ya leo, anatamani ukubali, anatamani ukubali ndani ya nafsi ya kwako, anatamani ukubali kumpokea Yesu Kristo, maana akiingia ndani yako kila kitu kitabadilika. Haijalishi watu walikuwa wanasemaje, alikuwa jaishi, ulikuwa umetengwa kwenye familia ya kwako, maana maisha yote yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba majeshi msogee hapa, tufanye jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba majeshi tusogee mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mnaotuona hapa, hakika tumependelewa na Bwana. Hebu tamani wewe kijana uliopo huko, yani kila siku tamani kuona unamtumikia Mungu na unakwenda kumpendeza Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majeshi nina swali moja. Majeshi ya Bwana, si mnamjua yule Nuhu? Si mnamjua yule Nuhu alivyokuwa anajenga zile safina? Wapo watu walikuwa wanamshangaa sana, walisema ya kwamba huyu mtu mbona amechanganyikiwa, huyu mtu mbona amechanganyikiwa. Lakini ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa anaishi na watu ambao walikuwa wanakula kama sisi, walikuwa wanaolewa kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi ya Bwana. Sasa yule Nuhu sasa akaambiwa kwamba ajenge safina ili aweze kuingia yeye. Akishaingia mahali pale aweze kustarehe, aweze kupata vile ambavyo Mungu anatamani aweze kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujaja mahali hapa kwa ajili ya kutuona kwamba sisi ni watu ambao tumechanganyikiwa. Nakwambia mpendwa wa Magole, hatujachanganyikiwa. Tuna akili zetu vizuri kabisa. Tuna akili zetu vizuri kabisa. Mungu amekwenda kutuleta mahali hapa.
Wakapata kuhubiri Injili, lakini mimi nilikuwa naona aibu, lakini mimi kuna kitu kilikuwa kikinizuia. Hebu sikubali kile kitu ambacho kinakwenda kukuzuia kusogea mbele za Bwana katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, yeye alikuwa anaishi katika familia kwake na alikuwa amezaa watoto wawili. Hao watoto wawili walikuwa wenyewe kila siku hao watoto walikuwa wamechukizana, maanake walikuwa wamegombana. Hao watoto wawili katika maisha kwao, wapo wazazi wao walienda wakawapatanisha, lakini ikashindikana. Wakawapeleka kule mahakamani, wakawapatanisha, ikashindikana. Lakini yule mmoja alivyokuja katika mkutano kama ulivyokuja wewe siku ya leo, akasema ya kwamba mimi ninakubali kumpokea Yesu, lakini simpokei kwa ajili yangu tu, ninatamani kumuona na ndugu yangu akibadilishwa kwenye maisha kwake, ninatamani kumuona na ndugu yangu huko aliko anakwenda kubadilika. Alipokwenda kurudi na kuambia mambo yote alibadilika, mambo yote alibadilika. Sijaona watu wakimpigia Bwana, maana Bwana anabadilisha maisha, yale maisha ambayo ulikuwa unaona ya kwamba hayawezekani. Mungu yupo kwa ajili yako, akitamani kukubadilisha, akitamani kukubadilisha katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni masaa machache sana ambayo umekwenda kubakiza mahali hapa. Usiwe ni mtu ambaye unakwenda kujilaumu ya kwamba ningeendaga kumbe mambo yangu yangebadilika, ya kwamba ningeendaga kumbe ningebadilisha kila kitu, ikiwa ni kwenye familia yangu, ikiwa ni kwenye afya yangu, ikiwa ni kwenye kila kitu kingebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana makofi mengi mengi. Pigia Bwana makofi mengi mengi. Shangilia Bwana kwa makofi mengi mengi. Unajua wakati mwingine unamwona mwenzio anaenda katika njia nyingine, unasema kwamba huyu mtu mbona ameamua hii njia, lakini haujajua ile neema ambayo atakwenda kubarikiwa hapo mbeleni, haujajua. Unaona mwenzio ni mtu ambaye anakwenda kubadilika, unaona kwamba yule mtu anakuwa ni mtu wa viwango vingine. Maana Mungu katika maisha ya kwetu ni Mungu ambaye anampenda kila mmoja mmoja. Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni upendo wa namna gani ambao Mungu wa majeshi alikwenda kutoa kwenye maisha ya kwetu? Ni lazima tuweze kutafakari, mimi na wewe kwenye maisha ya kwetu tunaishi, tumekuwa ni watu ambao tunakwenda kupita wakati wetu ambao Mungu amekwenda kutupa hapa duniani. Unao ni muda ambao ni mchache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana popote ulipo. Shangilia Bwana popote ulipo. Shangilia Bwana popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani ya Bwana, punga mkono. Kama una amani ya Bwana, shangilia Bwana zaidi ya hapo. Shangilia Bwana zaidi ya hapo. Biblia inasema ya kwamba yule ibilisi ambaye ameshuka katika ulimwengu huu anajua ya kwamba ana wakati mchache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati mchache ndipo unapokuwa unaishi katika maisha ambayo kila siku unakuwa ni mtu wa kulia, kila siku unaona maisha hayaeleweki, kila siku unasema haya maisha ni ya kwangu au ni ya mtu mwingine, kwa sababu adui anajua kwamba yeye ana wakati mchache. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kumbembeza shetani, si wakati wa kumbembeza ibilisi. Tumekuja mahali hapa tuone ya kwamba je, kusudi la Mungu na la shetani la kwenda kusimama kusudi la nani? Bwana Yesu asifiwe. Natamani kumdhihirisha yule ambaye tumekwenda kumbeba. Je, shetani na Mungu ni nani ambaye anakuwa ni mshindi katika huu mji wa Magole? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mengi mengi. Shangilia Bwana makofi mengi mengi. Shangilia Bwana kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari kila siku unapokuwa unaishi, wewe unakuwa ni mtu ambaye unakwenda kutembea tena, unakuwa unasema mimi hapa natamani nifike katika level fulani, mimi hapa natamani nifike Kwetu. Mungu wetu anatupenda sana. Kwa hiyo ni wakati wa kwangu, ni wakati wa wewe kutafakari vile ambavyo umekwenda kuumbwa, vile ambavyo unakwenda kutembea kwenye maisha kwako, ndivyo inatakiwa uweze kusimama, ndivyo inatakiwa uweze kukaa. Yaani unaweza ukifunuliwa ukaona wale watu ambao wanakwenda kuishi kule kuzimu, wanatamani kusikia huyu Yesu Kristo ni nani kwenye maisha kwao, wanatamani kumsikia Yesu Kristo anapokuja kukuokoa, lakini inashindikana. Huo wakati umekwenda kupita katika maisha kwao, lakini sisi ambao tupo hai, ambao sisi tumekwenda kupewa neema hii, ni neema ya kwetu, ni nguvu za kwake ambazo amekwenda kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie ndugu yako au jirani yako, mwambie leo, mwambie leo ni wakati wako, ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Magole mmependelewa sana. Watu wa Magole mmependelewa sana. Maana hakuna, maana ukiangalia sana sana majeshi ya Bwana ambayo yamekuja mahali hapa, yenyewe ilikuwa inatakiwa aende nyumbani, lakini akasema ya kwamba haitoshi, tutakwenda kuenenda katika ule mji wa Magole na kuteketeza kila kitu. Haijalishi walisema ya kwamba imeshindikana, haijalishi walisema ya kwamba haiwezekani, lakini sisi tutakwenda kuenenda hivyo hivyo. Haijalishi watatusema, haijalishi watatutenga, lakini yule Mungu ambaye tunamtumikia ndiye Mungu ambaye anastahili kwenye maisha kwetu. Shangilia Bwana makofi mengi mengi, pigia Bwana makofi mengi mengi, shangilia Bwana kwa makofi mengi mengi, pigia Bwana makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu anatupenda sana. Kwani ingekuwa Yesu Kristo hayupo katika maisha kwetu, ingekuwa Yesu Kristo hajakubali kufa pale msalabani, mimi na wewe tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize mwenzako, muulize kwamba mimi na wewe tungekuwa wapi? Mwambie tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jione ya kwamba siku ya leo umekuwa ni mtu wa thamani. Siku ya leo umekuwa ni mtu wa thamani, kwa sababu ile siku atakapokwenda kuitwa yale majina kwenye kile kitabu cha uzima, na wewe unakuwemo, kwa sababu ulikwenda kukifata kile ambacho Mungu amekwenda kukileta kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, majeshi ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa Mungu sana ambao unatusaidia kwenye maisha kwetu. Unakuta mtu mwingine upo mahali hapa unasema ya kwamba haiwezekani, mimi kila siku ninakuwa ni mtu ambaye ninashindwa kulala usiku. Ni kwa sababu ukiangalia ndugu zako wote ni wachawi, lakini Mungu anakusubiri wewe peke yako uweze kumpokea Yesu ili uweze kubadilisha kila ndugu yako, ili uweze kubadilisha kila kitu kwenye familia yako. Maana Mungu anamtafuta mtu mmoja ambaye atakwenda kutengeneza ndugu za kwake, ambaye atakwenda kutengeneza ule ukoo wa kwake. Mungu anakusubiri wewe katika siku ya leo. Haoni kuna muda mwingine, bali anasema ya kwamba Ibilisi anajua ya kwamba ana muda mchache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atamani kuona ya kwamba mtumishi wa Mungu wa Magole unakwenda kuinuliwa, kwa sababu kila akikutazama anasema ya kwamba huyo hapa ni wa kwangu. Lakini na Yesu Kristo katika siku ya leo anasema ya kwamba hatakuacha hivi hivi, lazima kuweke salama, lazima kuweke salama mtu wa Magole, lazima ubaki salama mtu wa Magole, lazima ubaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tusimame, tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame. Wote ambao tumekaa tusimame. Tusimame watumishi wa Mungu. Alafu tunaweza kusogea mbele. Majeshi mnaweza mkasogeza watu wa Magole wote mbele za Bwana katika madhabahu ya kwake.
Naomba tusogee mbele taratibu, watumishi wa Bwana.
Sogea tena mbele karibu na hiyo spika hapo. Sogea tena mbele, watumishi wa Mungu wazuri. Ni kwa kwake ni pokea. Yes, naomba tusogee watu wote huko mbele. Sogea tu mama yangu, tunaenda kumaliza mkutano wetu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kinanda tu. Kinanda. Tu ya mwisho, tamani Mungu akusaidie. Usitamani kubaki kama ulivyo. Tamani msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Mtake huyu Yesu tunayemhubiri siku ya leo. Mtake huyu Yesu ambaye tunamtangaza siku ya leo. Nina uhakika anaweza kubadilisha maisha yako. Anaweza kubadilisha historia ya familia yako. Naomba ufunike macho yako. Natamani niombe na watu ambao wanatamani kumpa Yesu maisha yao. Utanyosha tu mkono, nitaomba hapo hapo ulipo, nitakuombea.
Nafsi yake, achia na mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtetee, mpiganie kila kitu hapo leo, maana wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya Amen. Naomba mtoto. Yes. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yale majeshi kwa ajili ya kurekodi, naomba tusogee mbele hapa. Naomba tuje mbele, tutaanza na mstari huu. Alafu akishaandikwa then tutafanyia maombi. Funika macho yako, tunaenda kwenye maombi. Funika macho yako, tunaenda kwenye maombi. Tunaenda kuwadai kwenye mikono ya shetani. Tunaenda kufanya maombi ya ukombozi kwa ajili yao. Majeshi tukae tayari. Tunaenda kufanya maombi ya ukombozi kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kila roho za giza, kila roho za kipepo ndani yao, ndani yao, ndani yao, kwa jina la Yesu, shetani hauna walali ndani yao kuanzia sasa. Hauna walali ndani yao kuanzia sasa. Hauna walali kwenye maisha yao kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Mungu ambaye Baba unatawala Bwana. Wewe ni Mungu ambaye unazingira. Wewe ni Mungu